Okay, mtazamaji, ninatamani sana kuzungumza nawe ambaye ni mwanafamilia ya Nitetee Foundation ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa karibu kabisa kwa kila kitu tunachokifanya. Familia yetu inaendelea kuwa kubwa, tuna watoto wanaendelea kuongezeka kwenye makao yetu. Tuna watoto 30 sasa, kwa sababu kituo chetu ni cha kupokea watoto wanakuja na kuondoka. Mtoto amefanyiwa ukatili, tunamchukua, mama anapewa adhabu au baba au mlezi, lakini mwisho siku tunamfundisha jinsi ya kuishi na mtoto na tunamrejeshea mtoto, anamlea kwa makuzi mema na yaliyo salama. Lakini pia tuna nyumba ambayo tunalelea watu wazima. Nikisema watu wazima ni wale ambao hawawezi kukaa kwenye senta ya watoto. Na kama utakumbuka na kama ukitufuatilia, kuna senta ambayo tumechukua nyumba ya kupanga, tunalipa kodi. Tunalipa kodi ya milioni 6, ambayo milioni 6 hizo tunachukua kwenye fungu letu la biashara hizi ambazo tunafanya, lakini pia kwa kuwaomba nyie tunachangia, tunadunduliza, tunalipa kodi. Na tumeshalipa kodi kwenye ile nyumba zaidi ya takriban miaka 3 sasa. Na sasa tukaja tukaona kwamba watakaa pale mpaka lini? Na ikumbuke kwamba kipindi cha nyuma kuna mama ambaye tulimfanyia operation anayejulikana kwa jina la Pendo, na siku tulipokuwa tunaongea na Pendo, tulijaribu kufuatilia ndugu zake wako wapi, lakini tukawa tumewakosa. Ikatokea siku moja akatokea mme wake ambaye mme wake tuliambiwa ni mlevi mzuri kabisa. Akatokea mme wake pamoja na mtendaji wa eneo ambalo walikuwa wakiishi, akaja pale kumsalimia. Alipofika niliambiwa tu alikuja mme wake na mtendaji wamekuja kumsalimia Pendo. Lakini mwisho wa siku kadri tunavyozidi kukaa na Pendo, tukagundua Pendo ana shida ya akili. Tumejaribu kumpeleka hospitali, kama umewahi kuona huko nyuma, kuna wakati tulimfanyia maombi akawa kama amekuwa kichaa kabisa wa kufungwa kamba. Lakini hatukukata tamaa, tuliendelea kumhudumia Pendo. Na siku moja tukiwa tunamrekodi Pendo, kama utakumbuka vizuri, tulimpata mdau aliyejitolea akasema anatoa kiwanja chake ijengwe nyumba pale ili aweze kukaa Pendo. Na hii ilikuwa ni baada ya kusema kwamba kodi inakwisha. Basi tulipata kiwanja kile na tulianza kuwaomba nyie, mkaanza kuchangia mchanga, mawe, tofali, mabati, tukajenga kijumba pale. Tulipata michango kwa shida kidogo, kwa sababu watu walikuwa hawachangi ambavyo tulikuwa tumetegemea. Kwa hiyo tulichofanya, tuliamua pia kutoa kwenye bidhaa zetu, kwenye biashara zetu za Nifo Product, tukaongezea na tukawa tumepata kijumba hicho kama unachokiona hapo. Tulikaa jopo zima la wanafamilia ya Nitetee ambao tunafanya kazi pamoja, na ndani ya wanafamilia kuna mwanasheria. Mwanasheria alisema okay fine, nyumba imepatikana, kiwanja ndio hicho kimepatikana. Kiwanja akashauri kiandikwe jina la Nitetee Foundation. Kwa nini? Kwa sababu aliona kuna eneo lingine pale ambalo tunaweza tukajenga nyumba zaidi na wakaishi pale zaidi ya Pendo. Kwa sababu tunalea Pendo, tunamlea Mage, tunamlea Bijovina, lakini pia tunamlea mama yake Grace ambaye naye alipata tatizo la akili. Kwa hiyo ni familia kubwa. Tukisema pale tumpe Pendo akae peke yake, kumbuka kwamba kesho na kesho kutwa hatuombei mabaya. Pendo akawa hayupo, ile nyumba itabaki kwa nani? Italeta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo tukaona sasa kweli tuweze kuifanya iwe ni nyumba ya taasisi. Hata Flora leo nikinyamaza mimi, nikiisha hapa duniani nikamaliza safari yangu ya mwisho, ile nyumba itabaki kwenye taasisi ya Nitetee. Kama atatokea mwingine atashika gurudumu nililonalo mimi na watu wangu nyuma, watu wote watakaopatikana wa Nitetee watakwenda pale kwenye ile nyumba. Kwa hiyo tuliamua sasa kuipanua zaidi, tukatafuta wadau na wakatuchangia kidogo ambacho tuliongezea pia sisi kutoka kwenye biashara zetu, tukaweza kunyanyua nyumba nyingine pembeni kama ambavyo unaona. Na hii nimeamua iwe surprise kwenu, sikuwahi kuipiga picha nikaituma kwenu, na leo ndo tumeamua kulisema hili. Nyumba hizo hapo tatu, moja imeshakamilika, lakini ukweli ni kwamba hata kama wataishi pale itabidi waishi wote kwa wakati mmoja, kwa sababu Pendo hawezi kuishi peke yake bila msimamizi. Na nyumba ile tunategemea hivi karibuni tutawapeleka, kwa sababu kodi ya pale wanapoishi inaisha miezi michache ijayo.
Kaka yangu Ezron aliwatembelea kwenye kambi yao pale na aliongea na mmoja baada ya mwingine. Tuanze kumsikiliza Mage ambaye yeye alitelekezwa na familia yake na sasa amekuwa mtoto wa Nitetee kwa sababu hatujui chochote kuhusu Mage.
Namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia kwa kunipokea mkurugenzi Madam Flora. Kwa kweli amenipigania hatua mbali sana. Ameweza kutupangisha nyumba ambayo ina kodi gharama kweli, umeme, maji, pia na changamoto ni nyingi. Nashukuru Watanzania kwa mchango mliotupigania. Kitu kikubwa sana, wameweza kutujengea nyumba na matibabu na chakula, mavazi, walikuwa wanatujali. Kwa kweli nashukuru, nashukuru sana. Yaani kwa moyo waliojitolea kwa kweli jamii kutujengea nyumba ambayo tunayotoka tunatarajia kwenda kuhamia huko na bado hazijaisha. Tunahitaji mchango ili ziweze kukamilika hizo nyumba tunazohamia. Na pia tukihamia hata huko usumbufu tena changamoto ya kulipa kodi, umeme kama alivyokuwa analipia hapa alipo tunapoishi hapa anapolipia, kwa kweli ni changamoto nzito kweli. Kwa kweli namshukuru Mungu, alikuwa anajitahidi sana madam mkurugenzi wetu. Kwa kweli namuomba Mungu jamii inayotuzunguka izidi kutupigania, wanaojitolea kutoa mchango wao ili tuweze kupata matibabu. Nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu na waendelee kujitolea.
Asante sana Mage, na Mage amewashukuru sana wale wote mliojitolea kuchangia chochote kile. Hata hizo nyumba zimesimama japokuwa bado tuko nyuma, lakini hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Hata ubuyu ulianza kama mchicha. Hebu tumsikie Pendo.
Watanzania kujitolea kwa upeo wao kusaidia watoto yatima kama sisi, hatuna pa kwenda, hatuna baba, mpaka tunafikia maisha kama haya. Tunashukuru ishe na sisi tupate upendo wa kutoka hapa. Hiyo nyumba ilitusaidia kwa kukaa, kwa maana ni nyumba isiyokuwa na kodi, kama vile alikuwa anahangaika huyu mama kutoa kodi kila mwezi.
Asante sana Pendo, na nakuombea sana dada, Mungu akubariki, una akili za mbele na nina imani matatizo ulionayo yatakwisha kabisa, na ipo siku utakao ufanye biashara ukiwa mnaishi kule wewe pamoja na wenzio. Lakini kuna Bibi Jovina. Nadhani kama haumkumbuki Bibi Jovina, ni mama ambaye tulimtoa kule mkoani Kagera akiwa na mjukuu wake ambaye anaitwa Jovina, ambaye bado Jovina anaendelea na matibabu na bibi yake amekuwa msaada mkubwa kwa sababu yeye ndiye anayemlea. Bibi huyu hajui Kiswahili, lakini tutakwenda kuelewana tu.
Flora kutwombekera enju Abatanzania, ejo enju neija kuba yaitu, titwina shida. Baikale batusaidiye ziwe turuga tulekere kulipa ekodi n'egarama. Flora atalemwa atupiganiye itwe, atalemwa kubonanye n'abali omuka boona boona atagira kiniga agenderere twena atukolere emirimo ezo.
Asante Bibi Jovina Muhaya, usiyetaka kujifunza Kiswahili wewe. Lakini uzuri ni kwamba tulielewa alichokisema hapo. Amesema kwamba hata kesho na kesho kutwa mimi sipo pale, pataendelea kusaidia wengine, kwa sababu hata yeye anaweza kasaidiwa pale na mwingine na mwingine. Lakini kuna shida moja. Watanzania sijui tufanywe nini, au sio Watanzania, nadhani binadamu. Binadamu tufanywe nini ili tuone kwamba kuna msaada angalau unapatikana kidogo. Unajua binadamu tumekuja kufika mahali hata ukimsaidia mtu kuna mahali inafika unambeba mgongoni, anakwambia mbavu zako zinaniumiza. Ndio binadamu, wapo binadamu wa namna hiyo. Lakini pia kuna binadamu ambao wana wivu uliopitiliza, kwamba kwa nini Flora anafanya kazi hii ya jamii, anapata faida gani? My dear friend, wacha niketi vizuri nikwambie faida ninayoipata. Faida ya kwanza ninayoipata ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni faida ya kwanza. Hakuna faida kubwa kama hiyo. Kumbuka kwamba kuna watu wengi walishajaribu kuondoa uhai wangu lakini wakashindwa. Na hii yote ni kwa sababu ya faida yangu ya kwanza kutoka kwa Mungu ambayo imekuwa ni ulinzi wangu mkubwa. Faida yangu ya pili, ninaweza kuwafuta watu machozi wakasmile upya, wakacheka tena.
Nikwambie sasa, hata kama ninapata pesa, lakini kurudisha tabasamu la mtu, faida yangu ya pili. Haijalishi ninapata hasara, haijalishi ninapata faida. Na ninasema nina kwa sababu mimi ndio mkurugenzi. Yawezekana walioko chini yangu mkaona kwamba huyu aliyeko juu ndo anayepata chochote. Hiyo ni faida yangu ya pili, kurudisha tabasamu la aliyekata tamaa. Faida yangu ya tatu, kupitia kazi zangu ninazofanya za jamii, imekwenda moja kwa moja kudondoka kwenye bidhaa zangu ninazofanya biashara. Biashara hii ambayo pia nimeingiza kwenye jina la Nifo Product. Kirefu chake ni Nitetee Foundation. Leo mimi Flora sipo, lakini watoto wamebaki kituoni. Biashara itaendelea kwa sababu tayari nimewafundisha jinsi ya kuzalisha. Biashara itaendelea na watoto wataendelea kula. Na kutokana na hili tunalofanya la kusaidia jamii, wametuamini na wanatuunga mkono. Mtu akinunua hii tona spray moja tayari imekwenda kusaidia kitu fulani kule. Akinunua hii spray moja tayari Flora amedunduliza, amejenga. Akinunua hii moja tayari Flora amenunua chakula, amepelekea watoto. Akinunua hii moja tayari Flora amenunua kamera. Akinunua hii moja tayari Flora amemlipa mtu aliyeko nyuma ya kamera, kama ambavyo kakangu Ezra yuko nyuma ya kamera amepiga magoti akiendelea kunirekodi picha nzuri itokee kama ambavyo inakujia. Nadhani haya nayaongea nikiwa ninaongea kwa uchungu kidogo. Kuna mtu mmoja mwenye akili zake timamu, tena na zaidi ya miaka 45, na ikiwezekana kuna siku nitamtaja jina na hata ikiwezekana nitaweka picha yake. Amekuwa akizunguka kijiwe baada ya kijiwe. Amekuwa akitumia credit zake, yani zile bando za internet, kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anajitahidi kweli kweli kumchafua Flora Godwin Lauo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Mimi ninasema na najua unanisikiliza vizuri kabisa. Hujawahi kuchangia hata 100, lakini wewe umekuwa mharibifu, na watu wa hivi wapo kila kona na wengine wanaendelea kuzaliwa. Hebu binadamu tujaribu kubadilika. Ukiona mwenzio amefanya vizuri, msapoti. Huna cha kumsapoti, msapoti hata kwa maneno ya baraka, kama ambavyo Immaculate amenisapoti kwa maneno mazuri ya baraka. Nimeleta hili mbele yenu nikiamini kwamba hata wale ambao wako against na sisi wameelewa sasa, na hata watakwenda kuongea kile ambacho ni sahihi. Na ukitaka kujua taarifa yoyote inayopitia Nitetee, usipate shida. Usikubali kusubiri mpaka mtu akuhadithie umwamini. Njoo mezani kwetu, tutakupa kimoja baada ya kingine. Amana zinazofika kwenye mikono yetu zinakwenda kwa mtu kama ambavyo inatakiwa. Nafurahi sana nimekuwa na wadau ambao wengine wako nchi za nje. Mfano nina mdau mkubwa kabisa ambaye yuko nchini Oman, amekuwa akisaidia wagonjwa wetu. Na ndio maana unaona nikimposti mgonjwa nikaomba msaada, ukaona nimeishia pale, ujue tayari kuna mtu amebeba ule msalaba. Kwa mfano msalaba wa Neema. Neema tulimwombea sana mchango, lakini tuliishia kupata shilingi 220,000, na Neema alikuwa anahitaji zaidi ya milioni 1. Alitokea mdau aliyebeba ile shida ya Neema na alilipia upasuaji, alimnunulia chakula, alihakikisha mtoto anapata maziwa, alilipa kodi na tulifikisha amana yote kama ilivyokuwa. Lakini mdau huyu huyu amemuona dada ambaye tunamuita mama wawili. Mama wawili ambaye amekuwa sasa akilea watoto wake, na alisema hataki tena mama wawili atoke kwenda kufua nguo nyumbani kwa watu, anataka akae awalee watoto wake. Anampa kidogo kile, lakini kinamsaidia mama wawili. Tukirudi tena nyuma, tuna mdau mwingine yuko nchini Oman, kaka yetu anaitwa Muhad. Muhad amekuwa pia ni msaada kwetu na tumekuwa tukiona jinsi ambavyo anasaidia. Mage alikuwa na tatizo kubwa ambalo tulikuwa tunahitaji afanyiwe vipimo vya gharama, lakini pia matibabu yake, alilazwa hospitali na gharama ilikuwa zaidi ya 300,000. Kaka huyu alilipa lile deni na alitoa hela nyingine zaidi kwa ajili ya matumizi pale nyumbani wanapoishi kina Mage, lakini alikwenda mbele zaidi kwa sababu aliweka na mafuta kwenye gari zetu ambazo zimekuwa zikifanya kazi hapa na pale. Kwa hiyo watu kama hawa tumekuwa tukipiga magoti na kumwambia Mungu aendelee kuwajazia pale ambapo Wanatoa. Asante sana Muhad, asante sana mama yetu uliyeko Omani, asanteni sana wote ambao mmekuwa mkiguswa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mnadondosha chochote kitu ili maisha ya tunaowahudumia yaweze kuendelea. Uliko nami Dr. Flora Lauwo, sina mengi zaidi na imani message imekwenda sehemu sahihi. Asante sana Ezron kwa kazi yako nzuri na ya umakini.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.